Toka kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa usiku wa jana. Kwa bahati mbaya ama nzuri, wao walicheza baada ya Yanga kwa kumaliza siku moja baadaye, si ndio maana yake? Kwa hivyo Yanga walikuwa wanasubiri watakutana aidha na Al Hilal ama St George ya pale Ethiopia.
St George
Kwa hiyo wakapata ushindi wa bao 1-0 dakika ya 85, hii ikifanya aggregate kuwa ni magoli 2-2, kwa sababu St George alishinda kwa mabao 2-1 kule kwao. Faida ya bao la ugenini bado ipo Afrika na inatumika na ndio ambayo imeibeba Al Hilal. Huu ni mpinzani wa aina gani kuelekea katika mchezo ujao dhidi ya Yanga?
Ni mpinzani tofauti kabisa na ambaye ametoka kukutana naye. Hata mindset ya timu ambayo amekutana na Young Africans iliyopita na hii ambayo ataenda kuiface mara hii ni tofauti kabisa. Zalan ni kama walikuwa wanajua nini ambacho kinaenda kuwatokea dhidi ya Young Africans, lakini Al Hilal wao hawezi kucheza na Young Africans alafu wakawa na mentality ya kwamba tutaenda kupoteza huu mchezo. Wanaenda kukutana na timu ambayo pia itakuwa inaamini kwamba na wao wanaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Young Africans. Al Hilal sio story kwao kwa hatua kama hizi kupita, na ndio maana hata ukiangalia kwenye record zao za tournament hizi kufika group stage ya Champions League sio habari ngeni kwao. Kwa misimu mitatu mfululizo wamekuwa wanafika hiyo hatua ya group stage, na msimu wa nne wa juzi walifika quarter final ya Confederation. Kwa hiyo wanaenda kukutana na timu ambayo hata kukutana na Yanga hawezi kuwa na mindset ya kusema sisi tunaenda kupoteza huu mchezo, na wao watakuwa wana uhitaji wa kuitoa Young Africans kwenye tournament, na ni timu ambayo inawezekana ikawa ni competitive kwa Young Africans pia. Kwa hiyo ni mechi tofauti na Yanga lazima awe makini sana, na hata ukimsikiliza Nabi ni kama hajafurahishwa na hichi ambacho kimetokea kwenye hii mchezo wake wa awali. Timu inatengeneza nafasi, lakini ufanisi wa kuzitumia hizo nafasi imekuwa ni changamoto sana. Sasa unapokutana na timu ya Karbai, inawezekana hizo nafasi ambazo nyingi ambazo utazipata, alafu kama hutaweza kuzitumia, kwanza unaweza ukawa matatizoni, na bahati mbaya unaweza hata usizipate hizo nyingi. Chache ambazo utazipata unatakiwa uzitumie, angalau ukienda huko ugenini uwe na kitu ambacho unaweza ukakitetea.
Al Hilal Omdurman, klabu ambayo inacheza katika uwanja wa Al Hilal.
Mimi mnajua
Hii ni Al Hilal Stadium wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000. Yaani kumbe katika pitapita zako hujaona watu wakiposti picha ya uwanja wao, ile shangwe la pale, mabaruti yale, sijui manini, kuna fujo kweli kweli. Yanga anakwenda kuanza ugenini, amini wanaanzia nyumbani safari hii, alafu shughuli itakwenda kumaliziwa kule.
Kwanza kuna mambo mawili kwa kikosi cha Yanga, kwa mashabiki wa Yanga wenyewe, kwa mfano wanaenda kuikabili hii timu ya Sudani Al Hilal, watajiuliza labda kama wakitolewa au wakifungwa, tunahitaji nini zaidi kimpira wa bongo bongo huu, tunamhitaji nani zaidi wa kuja kuongezeka kwenye timu yetu kufanya mambo. Wana best striker Mayele, au wachezeshaji wakina Aziz Ki, wingers, midfielders wa hali ya juu sana. Kwa hiyo watajiuliza, maana wanaona kikosi chao kimetimia. Kwa hiyo watajiuliza sana hilo swali kwamba sasa tunahitaji nini zaidi, at least tuwe katika piki zaidi ya hii. Huwa inatokea kwenye mpira. Lakini kitu cha pili Ahmed, ni kwamba bahati nzuri kwao watakavyoenda kule Sudani, vibe ni kubwa sana, lakini wana wachezaji ambao wana exposure kubwa sana ya kucheza kwenye vibe. Huwezi kuniambia kwenye maisha yake yote ya mpira Aziz Ki hilo litakuwa jambo jipya, au Mayele amecheza sana Vita, Morocco, sijui Bangala kucheza kwenye hiyo tensi amecheza Bangala ametoka huko wapi? Morocco, Aucho, yani wachezaji wao wana exposure ya kucheza katika hiyo tempo. Huwezi, labda kungekuwa kuna mchezaji kijana mdogo wa Kitanzania labda Nkane, hapo mechi inaweza ikamshinda of course, lakini wengi waliokuwa kwenye kikosi ni wale ambao wamewahi kucheza kwenye hizo nchi ambazo zina hizo vurugu. Huwezi kuniambia Vita hadi anafika kule juu na wale wachezaji wake ambao Yanga wengi imewachukua au kucheza Uarabuni au kucheza kwenye mechi za namna hiyo.
Lakini bila shaka George Ambangile, tukijaribu kutazama nafasi ambazo alizikosa kosa Aziz Ki, kiungo mchezeshaji huyo, mshambuliaji pia naye pia akiwa humo humo, alizikosa nafasi muhimu, lakini huenda angefunga goli angepata confidence. Tunaona labda angepata confidence zaidi ya kuendelea kupambana
Si alifunga Aziz Ki? Aziz Ki si alifunga?
Yes.
Yeah, alifunga kipindi cha pili.
kipindi cha pili, sawa, lakini angefunga magoli yale ambayo alikosa kosa, huenda kuna vitu vingine tungeviona kutoka kwake.
Yeah. No, sio shida sana. Unajua kila mechi ina mahitaji yake, na hata wenyewe wachezaji wa Yanga watakuwa wanajua mechi kadri unavyozidi kupiga hatua ndio ugumu wa mashindano unavyokuwa. Kwa hiyo hata wachezaji nao wanakuwa wana tune vizuri vingine tofauti, kwa sababu Waangalie kwa mfano Yanga walivyocheza Ngao ya Jamii na Simba na walivyocheza na Zalan. Dhidi ya Simba walipata nafasi ngapi sijui kwenye takwimu. Inawezekana nafasi chache sana na mbili zimeingia wavuni.
Zilikuwa nyingi.
Kwa hiyo kila mechi ina mahitaji yake. Inawezekana watakavyokuwa wanacheza na Al Hilal, hata wachezaji wanakuwa na tune in, wanajua this is tough, hii ni tough zaidi. Kwa hiyo lazima na sisi pia tuwe wafanisi zaidi.
Na George unachosema ni shortly nilikuwa nataka nikizungumze kwamba Yanga imechezea nafasi nyingi dhidi ya Zalan kwa sababu walikuwa wanajua dakika moja inayofuata tutapata nafasi nyingine. Nafasi zikiwa zina flow sana Mwanaidi, mnaanza kuzichezea.
Lakini hicho kitu hakitakiwi legendari, kwa sababu huku wanakoenda ni pagumu zaidi.
Of course, lakini hata kwenye matokeo yote Mwanaidi, ukiona hata huko duniani ukiona 5-0 ujue hiyo timu vile vile ilikosa nafasi nyingi sana. Hiyo mechi ilikuwa nyepesi kwao. Ni nadra sana kumkuta mchezaji kama Haaland. Maana Haaland hata shots zake on target na mabao yake vinakaribiana. Lakini mara nyingi sana ukikuta 5-0 ujue hiyo timu ambayo imeshinda mabao 5 haikupata nafasi 6. Nadra sana.
Haaland kapiga mashuti 14, 11 kwa wavuni.
11 wavuni. Yaani hiyo ni nadra sana. Lakini kwenye football kama timu ukuta ilifunga mabao 5 kwenye mechi alafu ilipata shots on target 5 au 6, hapana. Mara nyingi utakuta 10, 12.
Sawa. Bwana, hivi kocha wa Al Hilal ni Ibenge? Yeah. Florent Ibenge. Ah, basi sawa, wanafahamiana uzuri, watakutana huko. Asante kwa maoni ambayo umeniandikia kupitia Ahmed Abdallah 05 Instagram pale, unaitwa Mohidin Tulango anasema sio wana Yanga, tunataka timu zote mbili ziungane, yani St George tukipiga kipindi cha kwanza, Al Hilal tupige kipindi cha pili, na wote tutawafunga. Kudadadeki. Anton Maxwell wa pale Mbeya anasema kocha wa Nyasa Big Bullet anasema hajui chakula kitafika huko, umetupeleka mbali kidogo. Ali Mrangi anasema yeye anapatikana Mabibo. Okay, watu wengi hapo wameanza kuzungumza.
Standard ya chini kwa hizi timu zilivyofikia, hela walizotumia, mishahara wanaolipa, nafikiri hatua ya makundi kwanza tuanzie hapo.
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo kwanza, alafu kitachotokea kwenye hatua ya makundi wala kitajulikana huko huko, lakini cha kwanza angalau tufike hatua ya makundi ili kweli tuwe tuna ile sababu ya kutembea vifua mbele kwamba sisi tuna timu ambazo ni nzuri katika nchi yetu, tuna wachezaji ambao ni wazuri wanaocheza katika vilabu vyetu. Kwa tuanzie hapo. Hata mataifa mengine wakikaa wanasema okay, this is serious, sio Simba pekee, kumbe kuna timu zingine pia zinakuja.
Sawa. Mr Verbs wa Temeke kwa Azizi Ali anasema Ahmed Yanga tatizo lao kubwa ni mabeki wao hawana uwezo wa kukimbia. Wakikutana na wingers wanaokimbiza mabeki wa Yanga hawana mbio, pia ni wabovu kwenye set pieces, kasema hivyo.
Kinda true.
Ni kweli?
I think kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ni kwenye ile recovering run unapotakiwa kurecover sasa, pale ndo naona kuna sehemu kuna shida. Labda unaweza ukasema Kibwana kwenye recovering yuko aggressive, yuko quick, anaweza akacover ile ground ya mita 15 ile akakimbizana na wewe. Kuna wengine kuna shida kwenye ile turn of pace, yani kwamba tumegeuka afu tunaenda kurecover, lakini labda kwenda katika kama marathon long run hivi, kuna sehemu wanaweza wakakukamatia, lakini ile kwenye half turn tunageuka tunaenda, kuna shida hiyo kwenye kurecover. Kitu kinachosaidia nafikiri kwa Bangala ni uwezo wake wa kusoma mchezo, na ndio maana ni mara chache sana kumkuta anakimbizana na mshambuliaji. Anajua jinsi gani wapi niwepo na wapi ni intercept mpira na wapi nicheze tactical foul. Ndicho ambacho kinamsaidia. Nafikiri kitu ambacho hata Nabi kama watu wamechunguza vizuri, iwe half time, filimbi half time ama mechi imeisha, kati ya wachezaji ambao Nabi anapenda sana kuongea nao ni Bangala.
Yeah.
Inaonekana ndio jemedari wake katika ile safu ya ulinzi, ama ni leader in total. Inawezekana Nondo anavaaga kitambaa, inawezekana Fei anavaaga kitambaa.
Yeye mwenyewe Bangala.